Lakini pia by the way tuko na Siwa eh? Huyu anaitwa Amina Vikoba. Huyu ndo anatoka kwenye familia ambayo imejiweka hadharani kabisa kwamba ni washirikina kupindukia. Huyu hapa.
Jamani.
Ah, jamani.
Familia nzito.
Habari zako? Kutoka katika familia ya kina Dulla Makabila. Wameshindikana hawa kaka.
Ah?
Hawawezekani hiki.
Kweli?
Kwema.
Kwema kabisa. Yaani mle kwenye Kombolela sio ndo mshirikina, sio Amina Vikoba jamani.
Sisi tunaongelea tu kwenye maisha ya kawaida.
Lakini maisha kawaida ya Dulla yeye amejitangaza ni mshirikina na ana tunzo. Sababu aligawa tunzo kwa wasanii wote ila tunzo ya msanii mshirikina alijipa mwenyewe.
Si ndio? Bana, hivi tukibaki hapo kwa Dulla hapo.
Kwa hiyo
Wewe ni dada yake kabisa. Dada, baba mmoja, mama mmoja. Mkiwa kama familia mnakaa nyumbani kwenye TV au kwenye mitandao, mnamuona mdogo wenu, mtoto wenu anaongea mitandaoni kwamba mimi ni mchawi kweli kweli. Kama familia muogopi, maana mambo ya ushirikina utaambiwa mara sijui inabidi utoe kafara fulani, kama nyinyi hamjaanza kujilinda.
Yaani watu wengi washirikina ila hawatangazi. Dulla akatangaza tu.
Ndio.
Ila washirikina tunao wengi. Kwa hata wana kufanya kazi mndani na washirikina kibao ila anafanya siri.
Bwana we.
Anaenda kwa kujificha. Yaani bwana fukuza fukuza watu mimi niingie. Anakuamsha. Yaani wakati anaingia wasiwasi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kapenda watu wajue ila watu wengi wanafanya ushirikina. Na hiyo ni mtu anachoamua, kila mtu ana imani yake. Yaani mimi siwezi kuwa na imani ya Dulla. Naweza nikaenda kwenye ushirikina na nisifanikiwe. Sababu sio imani yangu. Imani yangu mimi kwenye dua. Kila siku nasemaga dua, Mwenyezi Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Kweli.
Damu kubwa hapo aliigiza miaka hiyo, mimi mwenyewe Kigoli tunamwangalia hivi sasa tuko tunafanya kazi sehemu moja, tunaishi kama familia. Alikuwa na subira na mwisho wa siku sasa hivi anakula matunda ya ule mti wake.
Sawa
Ndio.
Kwa hiyo kitu chochote kina wakati.
kabisa.
Yaani wakati wa Mungu ndio wakati sahihi kabisa ambao sasa hivi sasa nakupa. Kwa hiyo subira tu jamani. Mungu akisema anampa mtu anampa, asifanye ushirikina wote na akapata.
Supra ibada ndefu alafu.
Kweli.
Kwa hiyo mimi kwa Dulla haiwezi kutugusa kwa sababu mamangu mimi anaswali swala 8. Swala ziko 5, kaongeza za kwake 3.
Bana. Zimekuwa 8.
Kwa hiyo hagusi mtoto wa mtu. Mimi kwangu watoto wangu kila siku naombea midua na mialbadili kama yote.
Ndio.
Kwa hiyo hana atakayemweza kwenye familia yetu.
Bana.
Akileta ushirikina atakutana na washirikina wenzake kwenye familia, watashindana.
Lakini amshtuki.
Hatushtuki chochote, maisha yake ndio kachagua hayo. Hapa bahati nzuri sana miamala inasoma.
Fedha anayo.
Haina shida, kwa hiyo tunashukuru Mungu.
Mamangu nimemshuhudia pia anapita sana YouTube. Kwenye wale wanao walipita wiki iliyopita dunia wale. Huyu anachukua sana vijana huyu. Analea vijana vipi?
Ndio.
Anamwaga fedha.
Afu ya, sure.
Hivi ukiona igiza kama vile unaonekana wewe ni mlezi wa wana. Vijana siku hizi hawataki kazi kabisa. Katika vitu vijana sasa hivi wameamua kujiwekeza, wanashinda gym, wanaweka mwili sawa, wanalala mapema kwa ajili ya kutafuta wamama tu. The way ambavyo una act kwenye movie hizi, labda mfano unaonekana labda wewe ndo mlezi wa wana. Ukipita mtaani sasa ndo vijana wanakuona, wanakuchukulia ndo vile vile kweli tutestizali au vipi?
Katika fikira zao kweli wananichukulia niko vile vile, lakini katika maisha yangu ya uhalisia mimi siko vile.
Utaki vijana.
Ah, sitaki vijana ndugu yangu.
Umeolewa?
Na mume.
Ndio.
Na mume.
Na anaangaliaga. Anaangaliaga vile ambavyo unaigiza.
Kwa kweli yeye anakuwa yuko busy sana. Unajua mwanajeshi mara kesho yuko hapa, mara kesho yuko hapa.
Bile.
Kwa hiyo yuko busy sana.
Ni mwanajeshi kumbe.
I say vijana watashindwa kufanya uhalisia kwenye series hizi.
Kesi ishakuwa ngumu hii. Kwa angaliaje kabisa.
Omba mjeda. Omba mjeda. Ah, wewe.
Yuko busy kiukweli. Yuko busy, hana muda wa kuangalia.
Lakini anajua unachokifanya.
Anajua anachokifanya na ndio maana kaniruhusu.
Si ndio? Kuna kijana yote ambaye ashaye kuja hata kukujaribu kidogo?
Sio kuja kunijaribu, ni wengi tu wanaonijaribu.
Vijana wananyata.
Jibu lako ni lipi?
Lakini jibu langu ni hapana. Kama kawaida yangu.
Unasema unamweka hutaki?
Sasa unafikiri utatembea na vijana wangapi? Kwa sababu asilimia kubwa sasa hivi vijana wengi huwa wanapenda watu kama sisi.
Kweli.
Sasa ukiwa laini utatembea na wangapi? Ina maana heshima inashuka. Lazima
Unahisi kwa nini vijana wanawataka watu kama wewe wa mama wa mama?
vijana wanatuhitaji watu kama sisi, wanakuambia hatuna gharama, kwa sababu unajua tukiwa nao tunawalea. Ila kwa vijana gharama nyingi, mara pesa saluni, mara nataka sijui kiasi kirefu hivyo, ndio maana unawaogopa.
Na wewe huwezi kumpigia kumwambia unataka hela ya umeme.
Kumwambia la umeme lazima, si anataka nani bwana kunitumia? Lazima.
Bana.
Ndio.
Kesi ishakuwa ngumu hii.
Sana, kesi imeshakuwa ngumu.
We back again washikaji zangu live kwenye TV yako Mahakama Kuu ya Burudani Friday Night Live. Unaitazama ukiwa wapi sasa hivi? Wenzangu tuko zetu Mikocheni Dar es Salaam.
Oh yeah.
Tunaangalika pia naambiwa Musoma sasa hivi washikaji zetu wanatazama pia Mwanza.
Oh yeah.
Mwanangu pia wa Iringa, naambiwa Nairobi pia, Uganda kama dawa hizo vipi? Msafi ni Mongo, niko na mwanangu Sepenga Sepeuse.
Bwana funika tufunikane bwana mkana misimu yote.
YouTube wanasemaje huko YouTube?
Bwana YouTube Leo sasa nataka niwape YouTube nyingine. Leo ingieni YouTube ya East Africa Radio.
Eh bana, leo tuko live YouTube East Africa Radio.
Kwa sababu tuko na wakali wa Kombolela hapa. Mkiingia East Africa Radio, mimi nitasoma comment zenu, nini nataka kujua, kusikia kuhusu nani. Mimi nitazisoma. Kwanza hivi tupige story na wageni wetu.
Si ndio sasa?
Ila nitaingia YouTube ya East Africa Radio.
And guess what, ladies and gentlemen, brothers and sisters, tuko na team Kombolela.
Oh yeah.
Hivi inaenda kama team.
Team Kombolela.
Bana, tuko na washikaji wetu kutoka Kombolela pale. Moja ya tamthilia ambayo inafanya vizuri sana sasa hivi. Mimi nimekuwa shabiki pia.
Hakika.
Moja ya mtu ambaye nimefurahi kuwaona wote. Ila Bistar sasa ndo balaa lake.
Asante.
Asante sana kwa Mungu kuendelea kukuweka hai hadi leo nimekushuhudia.
Amina inshallah.
Miaka mingi sana nimekuwa na nimekuja kufuatilia ile mic yetu iko hii hapa, hii itumie hii. Watanzania wakusikie. Koa kidogo basi kama konde. Asante.
Au wanapiga piga mic juu kwenye shughuli
Si ndio? Hali gani mamangu?
Salama baba, niko poa kabisa.
Uko vizuri kabisa. Umekuwa muda mrefu sana kwenye hicho unachokifanya. Lakini kwenye miaka hii minne mitano hii ya sasa hivi hadi hapa tunapoongea ni kama sasa kuanzia Gen Z, kuanzia mababu, kuanzia akina mama wamekuwa mashabiki zako kinoma yani.
Alhamdulillah.
Kwani uku give up? Maana kwa juzi nimeona kuna msanii anataka kujinyonga. Wewe hadi sasa hivi unadunda.
Kiukweli wala sijinyonge. Kwa sababu unajua Mwenyezi Mungu yupo, yeye ndio mpangaji wa kila kitu, na Mwenyezi Mungu kawaweka watu duniani wa kuweza kutuwezesha sisi tuendelee kuishi na kuonyesha zile kazi zetu ambazo Mwenyezi Mungu yeye ndo anazishusha.
Si ndio?
Lakini anashusha anapitia watu, watu nao wanatuinua, anajinyongea nini? Na mimi pia nawaambia kupitia Kombolela wasijinyonge, kuna Ijumaa, Jumamosi na Jumapili.
Si ndio?
Ukijinyonga Jumamosi, basi vya Jumapili hutoviona.
Alafu Rich, huwezi kuamini kitu kizuri. Ndio mambo unaosema, unajua kuna watu wengine wanaweza sana kukata tamaa. Utafikiria Bistar ana miaka karibu 25. Au bwana wewe, na kuna muda alistop kidogo.
Kwenye game
Alafu baada kwenye ile miaka 25 anakuja hivi hii ndio tuzo yako ya kwanza ulopokea juzi?
Ya tano.
ya tano.
Ya tano. Sasa vipi mtoto mwingine mtu ana series moja tu
Hiyo tuzo hiyo ni kubwa sana.
sana sifu ile.
Hiyo ni mwigizaji bora wa kike. Hiyo bora, yaani kwa mwaka huu ameigiza hivi.
Yeye ndo kakalisha.
Lakini pia by the way tuko na Siwa. Huyu anaitwa Amina Vikoba. Huyu ndo anatoka kwenye familia ambayo imejiweka hadharani kabisa kwamba ni washirikina kupindukia. Huyu hapa.
Jamani.
Jamani.
Familia nzito.
Habari zako? Kutoka katika familia ya kina Dulla Makabila. Wameshindikana hawa kaka. Hawawezekaniki.
Kweli?
Kwema.
Kwema kabisa. Yaani mule kwenye Kombolela sio ndo mshirikina, sio Amina Vikoba.
Asi sisi tunaongelea tu kwenye maisha ya kawaida.
Lakini maisha kawaida ya Dulla yeye amejitangaza ni mshirikina na ana tunzo. Sababu aligawa tunzo kwa wasanii wote, ila tunzo ya msanii mshirikina alijipa mwenyewe.
Si ndio? Bana, hivi tukibaki hapo kwa Dulla hapa.
Kwa hiyo
Wewe ni dada yake kabisa. Dada, baba mmoja, mama mmoja. Mkiwa kama familia mnakaa nyumbani kwenye TV au kwenye mitandao, mnamuona mdogo wenu, mtoto wenu anaongea mitandaoni kwamba mimi ni mchawi kweli kweli. Kama familia hamuogopi, maana mambo ya ushirikina utaambiwa mara sijui inabidi utoe kafara fulani, kama nyinyi hamjaanza kujilinda.
Yaani watu wengi washirikina ila watangazi. Dulla katangaza tu. Ila washirikina tunao wengi. Ukienda kama kufanya kazi mnao washirikina kibao, ila anaenda kujificha. Yaani bwana fukuza fukuza watu mimi niingie. Yeye Makabila anaingia wasiwasi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kapenda watu wajue, ila watu wengi wanafanya ushirikina. Na hiyo ni mtu anachoamua, kila mtu ana imani yake. Yaani mimi siwezi kuwa na imani ya Dulla. Naweza nikaenda kwenye ushirikina na nisifanikiwe. Sababu sio imani yangu. Imani yangu mimi kwenye dua. Kila siku tunasemaga dua, Mwenyezi Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Kweli.
Damu kubwa hapo aliigiza miaka hiyo, mimi mwenyewe Kigoli tunamwangalia hivi sasa, tuko wote tunafanya kazi sehemu moja, tunaishi kama familia. Alikuwa na subira na mwisho wa siku sasa hivi anakula matunda ya ule mti wake.
Si ndio?
Kwa hiyo kitu chochote kina wakati.
Kabisa.
Yaani wakati wa Mungu ndio wakati sahihi kabisa ambao sasa hivi sana nakupa. Kwa hiyo subira tu jamani. Mungu akisema anampa mtu anampa, asifanye ushirikina wote na akapata.
Subra ibada ndefu alafu.
Kweli.
Kwa hiyo mimi kwa Dulla haiwezi kutugusa kwa sababu mamangu mimi anaswali swala 8. Swala ziko 5.
Bana.
Kaongeza za kwake 3.
Zimekuwa 8.
Kwa hiyo hagusi mtoto wa mtu. Mimi kwangu watoto wangu kila siku naombea midua na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hana atakayemweza kwenye familia yetu.
Bana.
Akileta ushirikina atakuwa na washirikina wenzake kwenye familia, watashindana.
Lakini amshtuki.
Hatushtuki chochote, maisha yake ndio kachagua hayo. Hapa bahati nzuri sana miamala inasoma.
Fedha anayo.
Haina shida, kwa hiyo tunashukuru Mungu tu.
Bana, by the way, mzee wangu kuna siku nimekutana na ngoma yako unaimba eh?
Bwana mimi sijawahi kuimba.
Ni clip.
Ya nani ulikuwa?
Ile labda video, kuna rafiki yangu, msanii wangu, mwanangu namsupport anaitwa Shishinari.
Ndio maana mimi nikajua unaimbaga na wewe, nisubiri vipaji vyako.
Hapana, watu wasubiri tu kuona kazi zangu nyingine nyingi.
Si ndio? Sana. Nimependa.
Bwana, endelea, tuko hadi mwisho.
Tuko hadi mwisho. Si ndefu.
Ah, eh.
Kuna clip yako moja niliona kama unapiga ngumi hivi.
Ah, tushacheza sana hiyo michezo, si unajua. Siwatishi ila jaribuni.
Tuko vizuri kabisa.
Eh, yani niko vizuri sana.
Ndio, karibu sana wana FNL, makao ya burudani. Lakini pia niko na tajiri hapa.
Tajiri miaka 800. Yaani utake usitake, tunavyotaka sisi ndio hivyo hivyo. Inaitwa usimchokoze mchokozi kabla mchokozi hajakuchokoza.
Wewe.
Tuko na kombolela yetu tunatamba nayo miaka 800.
Nikukumbushe kwenye kombolela unatumia jina gani?
Naitwa Tukae.
Tukae, kweli. Familia ina majina hii kaka yangu. Poa. Hapo dadangu mbele, ulisha kumdm hawajanijibu hadi leo.
DM nyingi, DM nyingi.
Sina Mambo zako?
Poa.
Uko poa kabisa?
Alhamdulillah.
Eh bana, kule wewe unatumia jina gani?
Mashavu.
Mashavu. Na unayo kweli?
Nilikuja sina mashavu kwa sababu nimepewa hilo jina, yamekuja yameongezeka.
Ni nani ambaye unamfurahia sana mkiwa mnaigiza?
Wote.
Kweli?
Wote, yani wote, nikiigiza na mama mkubwa, nikiigiza na mama mdogo, cousin, nikiigiza na Mwamini, mjomba Kobi, na enjoy.
Si ndio?
Eh.
Eh bana, naona Chanuo pia hapo. Unachokisema chochote? Mambo zako?
Poa mama.
Mzima kabisa. Karibu sana. Wewe mkongwe, unaweza kushuhudia kitambo na wewe.
Sasa mimi alikuwa aliuzi kuna kitu
Kwenye ile movie yako ulinitumia kipindi kile ile. Yule nani Madebe, kwenye zile za Madebe zile. Eh, alikuwepo huyu naye. Alikuwa tumia hilo Chanuo ncha kali. Sio poa. Nilikuwa napita kwenye page ya Mheshimiwa Waziri, nikitegemea Waziri Gwajima, nikitegemea pale nitakutana labda na taarifa kwa umma, kwa sababu nilikutana na clip yako moja ukisema kwamba wewe ulianza kujihusisha na bwana yule bwana Madebe ukiwa na miaka 18, ukiwa na miaka 17 sijui, umri mdogo kabisa ule. Hujafungua hata mashtaka kwamba ulichezewa chezewa kidogo, umepotezewa muda ukiwa na umri mdogo.
Kwenye maisha kuna njia nyingi za kufika unapopataka. Kwa hiyo hizo ndio njia zangu ambazo nilipangiwa kufikia hapa nilipofikia. Kwa hiyo namshukuru Mungu nimefika hapa, niliyopitia zote ni changamoto za maisha. Na ilikuwa sehemu ya njia zangu. Kwa hiyo sijuti chochote.
Si ndio? Asante sana. Tuko na
Bwana, hivi kwani yule, ngoja ngoja kidogo, yule kuna mtoto mmoja nani yule hivi kwa kweli aliweka yule? Nani yule? Nani yule?
Njeo.
Au mimi kwela nyuma ile.
Kwa nini? Kwa nini kwela nyuma?
Mimi inaniuma tu. Nakwambia baadaye.
Ni wapenzi au?
Hapana, no. Nani? Chenjeo ni mdogo wangu sana.
Si ndio?
Bora iwe hivyo.
Before huja move kwa mkubwa hapa. Karakta zako umecheza karakta nyingi sana. Umeshacheza ukiwa kama mtu fulani wa tungi sana, ushacheza pia ukiwa mcharuko sana. Sasa hivi unacheza hii kwenye Kombolela pia. Ni karakta ipi ambayo imekufanya watu wengi unahisi wakikuona wanawaza huko, yani hadi sometimes kuna nyingine ukicheza unaona kama huyu bwana sishamzoea kwenye hii huku huyu.
Sijutii karakta yoyote niliyowahi kuicheza, lakini hiyo kwa kweli imenifanya niwe mkubwa sana. Kwa hiyo nashukuru sana, hizo nilipitia zilinifanya nikaja, lakini sasa hivi niko mjini sana kwa sababu ya Kombolela. Kwa yote kwa yote nampenda sana bosi wangu, aendelee kunifikiria kuniandika.
Amejipigia mipaka.
Eh bwana, ni jobless wa taifa ile hapa.
Aina kama jobless ya taifa.
Umeona naye maisha alivyo. Siku nyingi huyu. Mwenzangu wa kitambo.
Kitambo.
Unaona sasa hivi sasa mambo ile shine yenyewe. Vijana msio na haraka tufishabige ile. Kuna miaka mitatu minne tu unataka ufanikiwe. Kuna muda ukifika wakati sahihi ndio huwa hapa. Bwana, karibu sana.
Wakati sahihi ni wakati wa Mungu.
Basi.
Sasa hivi anakwenda kama mganga.
Hatari, juzi kafa basi kaomba juzi eh.
Utafutaji ni mgumu.
Sana.
Una njia nyingi sana. Kabisa.
Kwenye uwepo wako wewe kwenye uigizaji muda mrefu ambao umekuwepo hapa kwenye game, niambie the way ambavyo sasa hivi ukionekana unaigiza unachukuliwaje kwa watu tofauti na zamani. Unajua sasa hivi story mingi watu wanasema bwana Bongo Movie imekufa, watu waongezeke, pia wafanye vitu gani, lakini ukifuatilia ukiingia deep unajua kuna watu wanaachia wanafanya kazi kweli kweli yani. Kwenye taswira ya watu ni kama uaminifu wa Bongo Movie umepotea, lakini kwenye mioyo yao wanawafuatilia sana mjue.
Kitu gani ambacho mmesababisha hadi hawa watu kwenye taswira zao hawawazi sana?
Hapa katikati palichafuka sana. Palichafuka si kitoto, kwa sababu kuna watu walikuja kutoka katika sehemu tofauti, yani kwenye nyanja nyingine, wakaja wakaingia, lakini hawakuwa wazuri au hawakuwa, sijui nisemeje, lakini hawakuwa, nitumie neno gani sasa hii zuri, yani hawakuwa wenye fani yao.
Walivamia.
Walivamia, yani walidandia treni kwa mbele.
Mtu alikuwa anapiga picha tu na makalio, anaingiza kwenye sini.
Sasa wale ndio tuliwachukua wengi tukawaleta kutokana na muonekano, umaarufu wao sehemu nyingine. Kwa hiyo na wao walipokuja wakaamua kupita kutafuta maisha yao mengine. Sasa vile vurugu walizozifanya pale, kwa vile kidogo tukaamua ngoja kwanza tuwapishe watulie. Lakini ndio hiyo nasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Kile kizazi naona kimefanyaje? Kimepita. Alafu wasanii wa kweli sasa wanatokea.
Ndio mmeanza kuja.
Sio tuna wakatokea. Katika kutokea na sisi wenyewe tukarudi tena.
Oh yeah.
Kwa ni kama ulijipa break hivi kuna muda.
Kuna muda tulijipa break kwa sababu ile vurugu ilikuwa si ya kitoto.
Sana. Bwana Rich Msafii. Bwana unajua watu wa Kombolela wamepata mwaliko Musoma mjini.
Ala.
Haya.
Bwana anasemaje? Mkuu wa wilaya ya Musoma mjini Bwana Juma Isa Chikoka.
Chikoka.
Familia.
Familia kabisa.
Bwana unajua amesemaje hapa? Bwana mimi nawakubali sana yani kwamba unajua mheshimiwa akishamaliza shughuli zake, yeye ni Kombolela, Kombolela. Sasa anaangalia marudio. Mwambia tafadhali mheshimiwa.
Si ndio?
Bwana big time mkuu wa wilaya Musoma mjini.
Nipe bosi wako. Bwana mkubwa vipi?
Naam.
Tuko vizuri?
Tuko vizuri.
Wakati mmefanya Kombolela ile ya kwanza ile, mimi nakumbuka nilikutumia message DM.
Naam.
Nikakwambia mkubwa, hii hatari noma kabisa.
Yeah. Naam.
Nikahisi labda ndo mmepotea, idea zimekuja zikaisha, mmeendelea na shughuli zingine. Mporudi msimu wa pili imekuwa balaa zaidi ya pale mlichokifanya mwanzo.
Yeah.
Wakati upo zako benchi sasa pale umekaa na kumbe mlikuwa mnaandaa mambo yenu.
Ndio.
Stories za watu wengi walikuwa wanaongea nini kuhusu. Unajua kuna ile unaweza kuwa bosi, umetafuta watu mkashoot movie, movie ikiisha unajua watu wanajua movie imeisha, kumbe wewe unaandaa nyingine, mivimbo ndo inaanza.
Yeah.
Yule sasa hivi hatufanyi naye tena yule, simu haziokotwi.
Yeah.
Wasanii wana mambo hayo kwako?
Hapana kwa kweli. Hapana, na naweza nikasema nimepata bahati. Naishi nao kama, of course tuna misingi ya kikazi, misingi ya kibiashara, lakini kuna ile attachment tu ambayo inatokea out of the blue. Nimefanya kazi nyingi, lakini Kombolela ni moja kati ya series ambazo nimeanza na Mama Kimbo, then Kombolela, na kwenye Kombolela tulivyoimaliza ile first phase ile ambayo unaizungumzia wewe, huwezi amini hata ile group halikuvunjwa. Na sio kama tulijua kwamba tutarudi, hatukujua na hatukuona tukirudi. Kwa hiyo tukavunja, I mean, group likabaki, alikuvunjwa, watu wakawa wanaendelea wana chat, wana communicate kama kawaida, watu wanawasiliana sana, ile attachment ikawa kubwa sana.
Sure.
Si wana madawa, sijui Kobisi na nani, wakawa wanazunguka, wanatembeleana. Then nikafanya kazi nyingine za Nati, nikafanya kazi nyingine inaitwa Jivu ambayo inaruka. Basi siku moja tu nikatafutwa, nikaambiwa bwana mkurugenzi anasema tunaweza tukarudi na season 2. So sio kitu ambacho kilikuwa tayari kiko planned. It wasn't planned.
For sure.
So nilivyoitwa nikawasiliana na baadhi ya wasanii, especially Big Star ambaye ni kama mama yangu, ni rafiki yangu. Kwa sababu the fear was big kwangu, nilikuwa naogopa kwa sababu kitu kishaenda kwenye standard then kurudi inakuwa sio kitu rahisi.
Kweli.
Kazi nyingi zikifanya season 1 huwaga zina break records, lakini ukija 2 basi inaweza ikaenda flop na vitu vya namna hiyo. So I was really scared.
For sure.
Yeah, so I took my time, reasonable amount of time. Tukaonana na management ya Azam TV, nikapeleka mlolongo wa story nzima, wakasema yes, we can give it a shot.
Si ndio?
Yeah.
That's nice.
Bwana umesikia Rich? Kupitia YouTube wa East Africa Radio.
Ndio.
Usajili.